Naam, riwaya ya Jitu inazidi kushika kasi na hii ni sehemu ya 7. Kutokana na kuikamata bahasha ile kwa wasiwasi mkubwa, akiwa mwenye hofu kuu, yule askari alijikuta anaponyokwa na bahasha ile, na hapo kitu kilichosalia katika bahasha kikaanguka ti katika marumaru. E bwana, si askari na ukakamavu wao wala raia wema na unyonge wao, hakuna aliyeendelea kubaki eneo lile. Kila mmoja kwa uwezo wake alijaribu kujitetea, na utetezi wenyewe ulikuwa ni kwa namna gani yawezekana kujiweka mbali na tukio lile. Bosi wangu mkubwa, yeye kwa kiwewe kilichomkumba alijikuta akikimbilia sehemu isiyokuwa sahihi, sehemu isiyokuwa na njia ya kutokea. Alipogundua kuwa hakuna namna ya kutoka, akarudi tena mbio mbio, ti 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 ti, toba, ana kwa ana na kile kitu kilichoanguka chini kikiwa kimetapakaa damu. Bosi akajikuta anachuchumaa, kisha akaketi chini, akaanza kulia kama mtoto mdogo, mtoto anayezaliwa na kulilia titi la mamaye. Nani ajitolee kwenda kumtuliza? Kila mmoja alipambana na hofu yake. Ule haukuwa mwisho wa mtafaruku. Vita ilihamia lango kuu la kutokea. Askari nao wana roho moja tu jamaa. Hakuna aliyeacha kuwania kuwa wa kwanza kabisa kuwahi mlango. Na hapa yakatokea yale yanayotokea kila uchwao katika milango ya kuingilia katika daladala. Watu wanne wanawania kuingia katika gari lenye nafasi zaidi ya 20 zilizoko wazi. Kila mmoja anapambana wa kwanza na hakuna anayefanikiwa kuingia. Hata sisi yalitutokea. Hekaheka ile kubwa ilishuhudiwa pia na bosi aliyekuwa ameketi chini akilia kama mtoto mdogo. Bwana yule mnene wa mwili alipotambua kuwa kilio chake sio tiba mujarab, akajawa na nguvu na kuamua moja kwa moja asogee katika vita ya kuwania kuwa wa kwanza kupita katika ule mlango. Kama kawaida, alikuja mbio huku anapiga kelele za hofu, akatupiga kikumbo na kufanikiwa kuwasaidia waliotangulia waweze kupenya katika mlango ule, kisha naye akatoka nje. Kila mmoja anatweta kivyake. Hakuna kuulizana maswali kwanza, bali kila mmoja anavuta pumzi zinazomtosha kuendelea kuishi. Binafsi nilikuwa nimechanganyikiwa sana, nikiongezea na ule mghafiriko wa kitu kilichokuwa nimekishuhudia pale ndani, miguu ikanishia nguvu, lakini asilani sikuwa tayari kuketi. Hivi ule ulimi ni wa mwanadamu au? Bosi wangu yule aliyekuwa analia hovyo aliuliza swali ambalo hakika lilinikwaza, si mimi pekee, bali hata wale askari. Swali lile alitakiwa ajiulize na kujipatia jibu yeye mwenyewe, ambayo walau alipata nafasi ya kuketi dakika kadhaa karibu na kile kitu chenye damu. Hali halisi aliona pale ndani, hakuna aliyetulia, bali kutafuta usalama wake, kana kwamba ule ulimi ulikuwa unatembea. Sasa hivi anauliza kama ulikuwa mwanadamu ama la. Askari mmoja akamjibu, ule ni ulimi wa kondoo bosi. Jibu lile likanifanya nipate kicheko sehemu isiyotakiwa kucheka. Bosi wangu akapiga kite cha ghadhabu, kisha akasimama na kujipukuta-pukuta nguo zake. Jasho linamtiririka, analifuta kwa kutumia kiganja cha mkono wake. Haieleweki sasa ni nani anayepaswa kutoa tamko na sisi sote tumsikilize. Utakuwa wa kondoo, okay, ulimi wa kondoo. Bosi akazungumza peke yake. Inawezekana akili yake ilikuwa imejishughulisha kwa muda mrefu baada ya jibu la askari, na sasa majibu yalikuwa yamepatikana. Wakati tukiwa hatujafahamu nini cha kufanya zaidi, mara simu ya bosi wangu ikaita. Akaitazama kisha akaipokea huku akisikiliza upande wa pili ni kitu gani kilikuwa kinasemwa. Alikuwa anatikisa kichwa kwa fujo kuonyesha kuwa anaelewa. Ni kama upande wa pili wa mawasiliano yale ulikuwa ukimtazama. Mara ghafla akaruka kando kama aliona mdudu mwenye hatari. Haijulikani kama alikata simu ama la, lakini pasi na kusema neno lolote akageuka nyuma kukitazama kile chumba ambacho kilikuwa na ule ulimi.
Na hapo akaanza kutimua mbio na unene wake, kitambi kikiruka huku kinaruka kule. Nani abaki nyuma? Hilo ndo lilikuwa swali la msingi, wakati kila mmoja akitimua mbio kumfuata bosi bila kujua ni kitu gani alikuwa anakikimbia. Wengine wakipiga mayowe yanayozidisha hofu, wanakimbia hadi wanampita bosi ambaye ndio mwanzilishi wa mashindano yale ya riadha ya ghafla. Alipofika getini akasimama, nasi tukamfikia. Jamani, jamani, sio ulimi wa kondoo ule, sio ulimi wa kondoo, alizungumza huku akihema juu juu. Jamani, kuna kitu gani kinaendelea hapa jamani? Nililazimika kuuliza hatimaye. Ule utakuwa ulimi wa Joan. Joan mfanyakazi wetu yule, amekutwa wapi sijui huko, hana ulimi, utakuwa ulimi wa Joan. Akashindwa kuendelea kuongea, akajinamia na kuanza kulia kilio kile kile kama mtoto mdogo. Taarifa ile ikaupasua moyo wangu ghafla, kusikia kuwa yawezekana Joan ameuawa na kukatwa ulimi. Nilishiwa nguvu kabisa. Nikamgusa bega bosi ili niulize zaidi. Wacha we, kuna watu waoga, lakini bosi wangu alikuwa ameimarika katika kozi hiyo. Alipiga mayowe makubwa huku akitaka kukimbia. Nikamtuliza mizuka yake na kumuuliza taratibu. Alichofanya ni kunipatia ile simu, nikaitazama namba ya mpigaji, nikampigia. Wale maaskari wakaniamuru niweke loudspeaker, nikafanya kama walivyotaka. Yule mtu wa upande wa pili alivyozungumza, wakamtambua kuwa alikuwa ni askari mwenzao. Wakamuuliza maswali hapa na pale. Hakika alikuwa ni Joan. Joan alikutwa amekufa kando kando ya fukwe za bahari ya Hindi jijini Dar es Salaam. Hakuwa na ulimi katika kinywa chake, na walimkuta na kitambulisho ambacho kilielekeza kampuni ambayo alikuwa anafanyia kazi. Nilichoka, nikaaga na kuondoka, huku kichwani nikijiuliza ni kitu gani kimemtokea Joan na ni kwa nini ule ulimi uletwe ofisini kwangu kama mzigo wangu mimi. Mgeni gani wa kuleta vitu vya kutisha kiasi kile? Jitu. Jina hilo likaniingia akilini mwangu, na hapo nikamfikiria Masindeki. Lakini Masindeki alikuwa ametoa ahadi kuwa balaa lake litakuja baada ya siku 3, na kwa mujibu wa hisabati zangu bado siku 3 zilikuwa hazijatimia. Na jitu lile lilidai kuwa ambaye amelichokoza ni mtu kutoka katika ukoo wangu. Huyu Joan hakuwa na asili ya kwetu, sahau kuwa ndugu, hakuwa hata jamaa. Ni nani sasa huyu? Au mwanaume wa Joan ambaye aligundua kuwa namendea binti yake mapenzi? Maswali yalikuwa lukuki, nikakosa majibu. Nikalazimika kuondoka kimya kimya eneo lile. Kwangu mimi lile halikuwa tena eneo salama kwangu. Nikajikongoja hadi nyumbani, huku nikitambua kuwa kuanzia siku inayofuata nitakuwa mtu wa kuitwa mara kwa mara katika kituo cha polisi ili niweze kuwasaidia upelelezi juu ya mauaji ya Joan. Mambo ya polisi nayajua, na ikibidi wataniweka rumande ili niweze kumtaja aliyenitumia mzigo ule. Sawa, wataniuliza, ina maana nimtaje Jitu au? Yaani mtu ambaye katika maisha yangu nimemwona mara mbili tu, niende kumtaja kuwa ndiye muhusika? Haya, nitamtaja. Je, wakiuliza kwa nini namshuku? Eti hapo nipeleke zile jumbe za barua pepe? Sawa, ningepata cha kujitetea, maana katika ile barua pepe aliahidi kuwa atafanya kitu kibaya kwa ukoo wangu ikiwa sitawahi kusawazisha. Hii ingeweza kunisaidia walau kwa wastani kuliko kukosa kabisa la kujitetea. Nikakaza mwendo hadi nikafika kituo cha daladala, nikapanda gari na kutoweka. Nikiwa nimebanana ndani ya daladala, nagundua kuwa kuna kitu kigumu kilikuwa kiniumiza kutoka katika mfuko wangu wa suruali. Nikapambana kupenyeza mkono ili nikiondoe kile kitu. Asalale. Nakutana na funguo za gari langu. Yaani nilivurugwa kiasi cha kusahau gari langu katika maegesho na kuja kupigania daladala. Nilistaajabu sana, lakini hiki Ikawa ni kipimo kuwa hakika mambo hayakuwa sawa. Nilipofika nyumbani nikiwa hima hima kuwahi kuitazama ile barua pepe, nafungua mlango na kuingia chumbani kwangu nikiwa na hema sana kwa sababu ya kutaka kuyafanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Nagundua kuwa kile nilichokuwa nakiwahi pale nyumbani hakikuwepo. Jimmy, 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 unachanganyikiwa. Yaani tayari akili zinakuruka wewe. Nilijishtumu huku nikitoka nje nikiwa mwingi wa masikitiko baada ya kutambua kuwa kompyuta yangu ndogo ilikuwa ndani ya gari langu, gari ambalo nilitambua kuwa nimelisahau katika maegesho ofisini angali nipo katika daladala. Nikajipa moyo kuwa haina haja ya kurejea nyuma, gari litakuwa salama. Sasa kumbe kompyuta pia iko ndani yake. Nikachukua simu yangu na kumpigia dereva wa pikipiki. Akanichukua huyo na kunipeleka ofisini. Sikuwa na haja kuliondoa lile gari pale. Nilihisi ni kupoteza muda tu. Nikachukua kompyuta na kurejea nyumbani kwa kutumia usafiri ule ule wa pikipiki. Kitu cha kwanza kabisa nikaifungua kompyuta yangu upesi, nikaingia katika anwani ya barua pepe ili niweze kuchukua anwani ya Jitu, anwani aliyoitumia kunitumia ujumbe ambao nilikuwa ninaamini utanisaidia katika siku zisizokuwa na jina, siku ambazo nitatakiwa kuwasaidia polisi katika upelelezi. Nilipofungua nikakuta kuna barua pepe mbili mpya ambazo hazijafunguliwa. Nikafungua upesi upesi tu, nikakutana na kiambatanishi. Nikakifungua hapo hapo nikakutana na maandishi yakiwa na kichwa cha habari, najifunza kuandika riwaya. Hii nikatambua ni mojawapo ya barua pepe kutoka kwa vijana mbalimbali ambao huhitaji kushikwa mkono katika masuala mbalimbali. Mojawapo ni katika kujifunza kuandika riwaya. Nikaipuuza na kushuka chini ambapo niliweza kukutana na zile barua pepe kutoka kwa Jitu. Moyo ukapiga kwa nguvu sana. Ni pale nilipogundua kuwa huyo aliyetuma barua pepe ya kujifunza kuandika riwaya ametumia anwani ile ile ambayo Jitu aliitumia kunitumia zile jumbe zake alizoambatanisha na picha pamoja na sauti na nyimbo za maziko. Mkojo ukanibana, natetemeka vidole, akili nayo imezirai. Badala ya kupandisha juu niweze kuifikia barua pepe mpya, nikajikuta na bofya sehemu ya kupunguza mwanga wa kompyuta. Sijakaa sawa, mara ninashika kwenye kioo niweze kupandisha juu kwa kuyashika maneno, mara nikabofya kitufe cha kuzima kompyuta, na hapo ndipo nikatambua rasmi kuwa ndani ya nyumba ya Jimmy kulikuwa na kichaa mmoja anapambana na kompyuta, na jina lake ni Jimmy Elkaeli Sumo, yani mimi mwenyewe. Nikasimama wima na kuanza kurukaruka juu na chini, walau kushusha tu ule wastani wangu wa kuvurugwa. Na baada ya hapo ndipo nikarejea katika kompyuta moja kwa moja, nikakifungua kiambatanishi kiitwacho Najifunza Kuandika Riwaya. Maandishi yake yakasomeka hivi: wasichana watu wa ajabu sana, yaani wao wanawaza mapenzi tu. Ukiwasiliana na mtu wao wanawaza mapenzi tu, yaani watu wa ajabu sana. Wanajifanya wana wivu, halafu wanajivika hapo hapo vyeo vya upelelezi wakati hamna kitu kabisa. Najua kuandika sasa Jimmy, nitakuwa nakuandikia kila kitu, kila kitu Jimmy. Nayaandika haya wakati na ulaumu ulimi wa mwanamke, na pia nayalaumu masikio na akili zake za kupima. Yaani Jimmy, nadhani ni mama yangu, mama yako na mama wa yule mwingine utakayempa asome haya maandishi ndo wanawake pekee waliokuwa na akili duniani. Ila hawa wasichana sijui akina Joan, akili zao kama Maria tu. Samahani nikisahau kuweka mikato na nukta, nisamee ndugu mwandishi. Najifunza kuandika riwaya, sina uhakika ni wapi napaswa kuweka mkato, kituo, alama ya kuuliza. Hivi huyo Joan kwa mfano angeamua tu kukaa kimya asinifuatilie, kwani angemkuta hayo? Eti Akanitafuta kwenye barua pepe yangu, sijui ulimpa wewe, sijui aliiba, sijui. Akaanza kunichimba chimba we, hadi tukafikia hatua ya kukutana haraka haraka tu. Tulipokutana anajifanya kunilembulia macho. Jimmy, Jimmy, hawa wanawake ni wauaji tu, hamna kitu. Mwishowe anaanza kunilaumu eti mimi kuna msichana anagombea na wewe. Hivi Jimmy, mimi na wasichana wapi na wapi, rafiki yangu? Mimi na wasichana wapi na wapi? Tangu ule ujinga wa Maria, mimi na wasichana basi, siwataki tena. Waliniua mara mbili, sitaki waniue mara ya tatu. Ulimi wa Joan ukanikwaza sana, nikaona sio vibaya nikiuondoa Jimmy, eh? Nimefanya hayo kwa maslahi mapana ya wanaume wengine, asije akawadhuru. Kwani hapo mimi na makosa gani, eh? Jimmy, nimekosea nini hapo? Yaani ananikosea heshima kabisa mimi. Yaani mimi nigombee msichana na umri huu kweli? Hata ungekuwa wewe Jimmy usingekubali. Nakujua Jimmy, nakujua. Tena wewe ungeweza hata kumkata kichwa kabisa, maana wewe una hasira na hauna tabia kulea masuala ya kijingajinga. Jimmy, hii ni riwaya tu, ni riwaya. Nipo katika kujifunza kuandika. Kama haiburudishi niambie. Kama ni mbovu we usinione aibu, niambie. Mdogo wangu we, humu hamna kitu, tafuta kazi nyingine za kufanya. Nitaelewa tu, wala sitachukia. Najifunza kuandika, kama haina mashiko usisite kuniambia. Alafu nakuomba sana, haya mambo ya kitoto yaliyojitokeza hapo katikati yasituharibie ratiba yetu. Zile siku zetu tatu za ahadi, mimi nashauri zibakie pale pale. Sijui mwenzangu, labda una mawazo gani juu ya hili Jimmy? Namaliza kwa kukumbusha kuwa iwapo Maria hatalaniwa, basi nitamsaidia mtoa laana kulaani. Nitamlaani Maria na kizazi chake. Kwa heri kwa sasa. Nilitetemeka. Kama umewahi kutetemeka, hutaniuliza kitu, utaona ni jambo la kawaida, lakini nikusisitize kuwa nilitetemeka, na kisha ule mkojo uliokuwa umenibana sasa ukasema, Jimmy, yatosha sasa ndugu, acha na sisi tutoke mara moja tu. Nilijikojolea. Ama nilikuwa nimesoma simulizi za kutisha, nishaangalia filamu za kutisha sana, lakini ile barua ilikuwa inatisha kupita maelezo, na mbaya zaidi ilikuwa ina harufu, harufu ya kifo. Naam, mpenzi wa riwaya na simulizi za kusisimua zilizoandikwa naye Bwana George Iron Mosenya, tukiwa tunaendelea katika mkasa wetu huu mwingine wa kusisimua uitwao Jitu. Naam, Jitu ametoweka na kurejea katika namna ya kustajabisha. Ametuma barua pepe na anadai kwamba anajifunza kuandika riwaya, lakini aliyoyaandika ndio tayari yametokea. Jitu ameung'oa ulimi wa Joan. Ni nini ambacho kitaendelea? Je, siku tatu alizopewa Jimmy ataweza kusuluhisha? Na ni wapi ambapo ukoo wa Jimmy umemkosea Jitu? Tafadhali ungana nasi tena katika sehemu ijayo ya mkasa huu. Kwa maoni na ushauri, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0655727325. Asante.